Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Rose Aloisi, ni mshirika wa hapa. Roho za mizimu zilikuwa zinatutesa katikati ya familia yetu, lakini kupitia mafundisho ya Baba Askofu Elibariki Sumbe kufichua siri za mizimu, mimi zilinifungua sana. Namshukuru Mungu alionileta kwenye madhabahu sahihi, kwenye baba ambaye Mungu anamtumia na Mungu yuko ndani yake. Kwetu roho za mizimu zimekuwa zikitesa na zilikuwa zinatesa kama Baba Askofu alikuwa anafundisha, na alivyokuwa anafundisha ndivyo ilivyo. Anakufa mtu, akishakufa kama ni kakaangu, ile roho inahamia kwa mtu mwingine, inaleta ugonjwa mwingine tofauti. Akifa mwingine inafanya vivyo hivyo. Unashangaa amekufa mtu wa nyuma yako, mtu wa mbele yako. Yenyewe kaniletea ugonjwa kama sukari. Nikapima, nikaambiwa na ugonjwa wa sukari. Sasa kilichoendelea ni kwamba nikaanza kuumwa. Nikinywa chai au nikinywa soda niishiwa nguvu. Sasa tukaondoka tukaenda kwenye semina ya Singida. Tulipofika Singida nilimwandaa dada yangu, nikamwambia naomba twende Singida. Akawa kama anazuiwa zuiwa hivi, zile roho zinamzuia. Nikamwambia dada yangu twende, mimi nitakulipia nauli kila kitu, twende kule ni kuzuri. Akakubali akaja. Tukafika Singida siku ya kwanza akaombewa, ana sukari na yeye na pressure inapanda mpaka 200 na maombi ya pale kwenye ule mkutano wa Singida akapona. Tuko asubuhi tunakunywa chai kwenye kituo, nikamwambia tumuite kaka, kaka yuko West Kilimanjaro. Tukampigia kaka yetu simu. Kaka yetu alikuwa anafanya kazi tuwazi, kazi ikawa imeisha, akalima maharage yakakauka, akapata ugonjwa wa moyo kichomi. Hapa kwenye chembe ya moyo kuna muuma. Tukamwambia tunaomba uje, kaka akakubali akaja. Kwenye ile semina Singida alikuwa na ugonjwa wa moyo pressure mpaka 200 na yeye alipona na dadangu, na wao wako leo hapa na walipokea uokovu.
Amen. So as I saw the sister receive a healing, God, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe hao ndugu zake Rose Aloisi kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho amesema.
Let's invite the sister and also the brother wherever they are.
Ndugu zangu hawa, kuna namna pia mizimu ilikuwa natupiga tuelewani. Kakaangu huyu akaniambia lakini mimi napenda tuelewane, kwa nini tuelewani? Lakini naona tumeshaelewana. Usiku hiyo usiku tumekutana. Akaniambia namshukuru huyu Mungu wa Vuka Yordani. Kweli huyu Mungu nimepona eti, na yuko hapa tathibitisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru madhabahu hii kwa kweli nimepona. Nilikuwa nimeugua pressure zaidi ya miaka 4. Mimi ni mtu wa dawa siku zote. Dawa zangu hizi hapa. Kila siku. Toka nimeenda Singida sijameza dawa toka siku ile tena.
Amen. But since
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nilivyosikia habari ya Singida, mdogo wangu akanishauri twende tu Singida Mbarobi. Kamwambia hapana, maana nilikuwa ni mtu wa hasira kila saa. Kesho yake akanirudia, lakini nikamwambia sawa tutaenda. Nikafika tukalala. Asubuhi tulivyoamka, ilipofika kwenye maombi, mguu nilikuwa nakufaga ganzi, lakini sikusikia tena ganzi. Usiku ulipofika nikawa nimejaribu kufanya zoezi, mkono unavyokuwaga unakuwa na ganzi, mguu unavyokuwa na ganzi, sikuwa tena na ganzi. Nikamwambia mdogo wangu, sasa mimi kwenye maombi napataga usingizi, kwanza mi na hasira sana, sasa mi sina hasira, roho imetulia, sina pressure, tumuite huyu kaka yangu mdogo wangu aje naye apone. Mi nashukuru madhabahu kwa sababu imeponya nyumba yetu, mambo yamekuwa mazuri mazuri mno. Tunamshukuru Askofu Sumbe na madhabahu ya Vuka Yordani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma ya mtumishi wa Mungu ni huduma ya upatanisho. Wako watu wengi waliokuja hapa walikuwa wapatani ndugu kwa ndugu, lakini sasa hivi ndugu wako pamoja.
Kwa majina naitwa Daudi Jala. Mimi tatizo langu lilikuwa ni kansa. Nilikwenda kupima Muhimbili nikaambiwa na kansa.
Ndio.
Sasa nikuja kushindwa kufanyiwa operation, niliogopa
Kansa ya nini? Kwenye
kansa kwenye utumbo mkubwa, kwa na uvimbe mkubwa tu.
ndio.
Kwa hiyo nimeanza kutumia dawa huku na huku, imeshindikana. Nikawa na kila nikienda choo nakuta damu. Nikamwambia kwa nini damu inatoka? Akasema kwa sababu uvimbe ule unameziba mlango wa utumbo.
Oho. Ndio.
Kwa hiyo Jumapili nimefika hapa.
Jumapili iliyopita.
Nimeleta mke wangu, yeye alishakuja na alikuwa na uvimbe kwenye mkono ukatoweka.
Sawa.
Sasa
Uvimbe ukatoweka mke wako kwenye mkono. Ndio. Kwa hiyo Jumapili ukaja hapa ukiwa na tatizo hilo.
akanileta hapa kutoka Tanga nikiwa na tatizo hilo la saratani ya tumbo au uvimbe kwenye tumbo, nikiharisha damu kila nikienda choo ni damu tu kwa mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa mwaka moja na nusu.
Ni damu tu, damu tu.
Ukijisaidia damu inatangulia nyingi. Haya.
Sasa juzi nilipokuja Jumapili nimeletwa na mke wangu nikapokea uponyaji.
Ndio. Kapokea uponyaji.
Amen. Glory to God.
Kwa hiyo kwa mwaka moja na nusu baba ukijisaidia damu inatoka, ambayo inaashiria ile kansa ambayo umeambiwa kwenye utumbo.
Natoka damu, ndio
Ndio. Kwa sababu Jumapili tulipoomba
ni sikuona tena.
hukuona tena tatizo la damu.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekuponya.
Namshukuru Mungu nimepona, namshukuru kwa sababu hata mke wangu naye alikuwa na hali mbaya ya mkono na ulipona, ndio yaliyonileta huku.
Oh.
Namshukuru Mungu.
Hali isirudi milele katika jina la Yesu Kristo.
This situation never to come in again. In Jesus Christ's name.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki baba.
God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Nilisikia mama mmoja aliniambia twende vuka Yordani. Nilivyosikia vuka Yordani, nikasema nitaenda kuvuka mambo yangu yote yanayonitesa. Namshukuru, nilikuja hapa nikiumwa, nilikuwa nasumbuliwa na matiti sana yananiuma kwa muda wa miaka kama 10 hivi. Matiti yalikuwa yakiniuma sana, na usiku nilikuwa siwezi kulala. Nikiingia tu kitandani natokewa na roho za mizimu, mapepo, majini, siwezi kulala, nahisi nazini, lakini niko na mume wangu hapo, lakini nashangaa nazini na mapepo. Ilinitesa sana. Nilivyofika mahali hapa, kuna siku Elibariki Sumbe alikuwa akihubiri, akasema watu wanaoteswa na mizimu, na mimi siku hiyo nikafunguliwa, mizimu ikawa haipo kwangu tena. Na matiti, siku akaita mama hapo akasema wanaume matiti. Nilikuwa nimekaa tu kwenye kiti, nikaanguka, wakanileta mbele, nimerudi nyumbani matiti hakuniuma tena. Hata na mume wangu alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo na mapafu kujaa maji kwa muda mrefu, alikuwa anatumia vidonge, ameshapona, ni mzima kabisa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Noeli Rashidi, nimetokea mkoa wa Singida.
Ndio. Sawa.
Mimi na miaka kama mitatu sasa hivi nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo la tumbo na mgongo. Nilipelekwa hospitali nikapimwa, hospitali zote wakawa wanasema kwamba sina tatizo, ni mzima. Ili tatizo likazidi sana, likawa linanisumbua kila siku, silali. Kwanza mchana inaanza tumbo, usiku mgongo. Nikienda kwa madaktari napewa dawa za kutuliza maumivu. Nimeenda kwa watumishi wengi, niliombewa lakini sikupona. Lakini namshukuru Mungu, nilivyokuja hapa Jumapili ile iliyopita ile, mchungaji alivyoomba, kwa kweli hili tatizo lote limeisha. Nimepona na sasa hivi niko mzima.
Amen. Mr. Rashid is here, giving glory to God.
Namshukuru sana Mungu, na kusema kweli mimi nilikuwa siamini sana, yani nikiambiwa labda twende kanisani, mimi nilikuwa ni mgumu sana yani kuelewa. Yani sasa hivi nimempokea sana Yesu. Yani
Sasa
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Happiness David Chami, nimetokea Kilimanjaro. Niko hapa kumshukuru Mungu sana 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 na baba askofu na watumishi wote waliopo hapa. Maana mimi hapa nilikuwa na shida ya tumbo.
ambalo kwa maelezo madaktari walisema ni kuanzia kuzaliwa, lakini nilikuja kugundua mwaka 2015 kwamba nina shida ya tumbo. Nikavyopima nikaambiwa nina uvimbe upande wa kushoto kwenye mayai. Lakini nilipopata kazi mwaka 2018 ndo shida ilipoanza kutokeza. Niliugua nikafanyia operation mwaka huo huo nilipopata kazi. Mwaka uliofuata 2019 nikarudishiwa operation ya pili, ambapo mara ya pili ndo iligundukana ndo tatizo la endometriosis ambayo ni mucus ambayo inakuwa kwenye mji wa mimba. Na nilipogundua tatizo nilikuwa na mawazo sana. Nilikuwa na msongo wa mawazo kiasi kwamba nikifika kazini nitafuta eneo nalia kwa muda mrefu sana. Namwambia Mungu, kwa nini? Mbona Mungu nakuomba lakini sikuoni? Kila nitakaposoma neno la Mungu namwambia Mungu, mbona hapa sasa hivi sikuoni? Mbona Mungu ulimfufua Lazaro? Mungu wa zamani hayupo? Nilikuwa na maswali mengi juu ya Mungu sana. Siku hiyo niko kwenye YouTube naangalia, nikamkuta Baba Askofu Elibariki Sumbe. Nilipata amani. Nilipata amani, nikaenda mahali nikamwambia Mungu, mbona sikumuona huyu mtumishi zamani? Mimi singefanya operation. Mimi nisingeumwa hivi. Maana niliona kabisa Mungu yupo. Yaani kila siku nilikuwa nikifika sasa kazini, sababu ndo kuna wifi. Nikifika kazini kitu cha kwanza naanza kwanza kumwangalia. Nikapata wazo la kudownload. Kwa nikawa na download nyingi. Nikasema jamani, huyu baba yuko wapi? Siku hiyo nikasema naenda hospitali, maana nilikuwa nachoma sindano kila mwezi. Sindano ya 210,000, kumuona daktari 50,000, lazima niende nitumie vidonge 85,000. Nimefanya ndani ya mwaka 2019, mwaka 2020. Zote nimefanya, nikipata mshahara 300,000, 400,000 zinaishia hospitalini. Sasa siku hiyo nilipokuwa namsikiliza baba askofu, siku hiyo nikawa ndo tarehe yangu ya kurudi hospitali. Nikamwambia rafiki yangu naenda hospitali, lakini rohoni mimi najua naenda kanisani, maana nilisoma pale kwenye tangazo nikaona liko Arusha, ila sijui ni wapi. Akaniambia hata mamangu anasali huko. Basi nikamwambia mwambie mama nielekeze ni wapi. Kwa nikaja siku hiyo, nikaja kanisani kule Ngaramtoni tarehe 11 mwezi wa 8. Hapo kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 nina bleed. Bleed isiyoisha. Nina bleed jamani, wanawake sikieni tu ku bleed. Una bleed isiyoisha. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8. Nakumbuka nilikuja kanisani, sikumkuta askofu, walikuwa kwenye seminar. Nikakuta tu kuna sifa, sababu nilikuwa na kiu, yani nilikuwa kama mtu aliyepo jangwani, na kiu ya kusifu hata. Nikasifu kweli, siku ile damu ikakatika kabisa. Sasa kwa ile furaha niliyokuwa nayo, nikatamani hata nigonge kengele dunia nzima ijue furaha nilionayo. Nikawa natamani nimhadisie kila mtu, nikikuta mtu namwambia nimeenda kwa kanisani kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Elibariki Sumbe, nimepona, nilikuwa na bleed. Yaani natamani nimwambie kila mtu. Lakini ile furaha yangu ikazimwa, maana baada ya wiki tu nikaanza kutoa kitu kama tomato. Yaani ni damu lakini ni nzito inatoka. Kwa lazima nivae tena pedi. Yaani siwezi kukaa hivi hivi. Nikawa inatoka. Nilipokuwa natoka sasa moyo ukaanza tena kuugua. Nikawa nahudhuria sasa kanisani, nasema mbona watu wanapona? Na kila siku nikiwa najiuliza maswali. Yaani nikitoka nyumbani nasema mfano mbona mimi siponi? Nikija nakutana na neno lile lile nililokuwa na, yaani najikuta na mtumishi anajibu yale maswali nilikuwa najiuliza yote. Kwa nikawa nasema hapa Mungu yupo. Kwa nikawa naendelea tu kuja. Nimekuja imefika mwezi wa 12, nikamwambia shemeji yangu ambaye nilimkuta naye anasali hapa. Nikamwambia shemeji, mbona mimi naona nilikuwa na kabisa nimepona, afu tatizo kama limerudi, afu inatoka sasa sio damu, ni chili, yani nzito. Akaniambia Veti, nikusubiri nikupe namba za mtumishi Laki. Nikamtumia siku hiyo mtumishi Laki message. Nikaandika message nikiwa kazini na huzuni pia. Mtumishi alichonijibu akaniambia, Happy, acha kunungunika, tolee Mungu dhabihu na zaka kwa walali. Kweli nilikuwa sitoi kwa walali, nikaanza kutoa kwa walali sasa. Nikawa mwaminifu. Nikisikia changizo natoa, zaka nikawa natoa sasa ya halali. Nikawa simuibi tena Mungu. Nilivyokuwa naendelea kutoa ile damu ikaanza kupungua, kupungua. Nikawa sivai tena pedi sasa kwa sababu hainichafui. Imeendelea kupungua, kupungua mpaka imeisha kabisa. Tarehe 2 mwezi wa pili huu mwaka huu nikaenda hospitalini kufanya vipimo. Nilivyoenda wakaniambia vile zile sababu walinivalisha mpaka na mirena ili kukausha yale mauvimbe. Wakaniambia ile zile vimbe yani viko vidogo vidogo ambao ni kama havipo kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana nimesimama hapa.
Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu, maana mimi nilikuwa nimekata tamaa sana sana, yani sana, nilikuwa naona kama dunia yote nimeibeba mimi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mimi ni mzima, tumbo langu halisumbui, maana kila siku asubuhi nilikuwa nikiamka lazima tumbo liume, lazima tumbo la uzazi liume. Lakini namshukuru Mungu kwa mwezi huu wa 6 ndo mara ya kwanza mimi kuingia bleed ya siku 3 kama mwanawake wengine kuanzia nilivyoanza kuwa mwanamke. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa na yani shetani alikuwa anatumia mbinu kwamba mimi nilikuwa wanasema una jini maaba, mimi nilikuwa nakataa, lakini nilichokuwa nakiona mimi kwangu naweza nikaona fulani anafanya mapenzi au yani kama wanyama wanafanya mapenzi, alafu mimi ile hali kama ya kusikia kutamani ndo inanipata. Nikiamka nasema ni nini hichi? Kwa nakemea roho za uzinzi kwa ndugu au kwa mtu niliyemuona, kumbe ni mimi mwenyewe. Lakini nilivyokuwa naendelea kuja hapa, Mungu kanifungua mimi, zile ndoto sizioti tena, nimebaki mzima kabisa. Na nilivyokuwa nazidi kuendelea kuja sasa, nikawa nakuja kila siku. Askofu Elibariki Sumbe akawa anasema kuhusu Mungu amesema tumebarikiwa rohoni, sasa anaanza rohoni anakuja mwilini. Namshukuru Mungu, mwaka huu mwezi wa 5 Mungu amenibadilisha muundo wa kazi. Nilikuwa nafanya kazi ambayo sio professional yangu, lakini mwaka mwezi wa 5 Mungu amenibadilisha, nimeenda kwenye professional yangu, kwa na mshahara ukapanda. Namshukuru Mungu sana, maana wako wengi lakini Mungu kaniona mimi. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wote Bwana kwa Yordani, Mungu awabariki sana. Mchungaji lake Mungu akubariki sana, maana sikuwahi kupata mchungaji wa kunisikiliza. Alinisikiliza akanipigia hadi na simu akanipa moyo. Mimi sikuwahi kupata hiyo bahati. Namshukuru Mungu sana sana sana. Mungu awabariki mno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Imeda Joseph, nimetokea Simiyu. Nimekuja na tatizo ambalo lilionisumbua miaka 12 kwa sasa kwa kutokuzaa. Nimekuja hapa ni tumbo likiwa linaniuma, tumbo la chini pamoja na kiuno.
Oh.
Hilo tumbo huwa linaniuma kila siku alfajiri, tumbo linaniuma yani kama vile unawaka moto.
Ndio.
Yani nina miaka Nimeenda kwa waganga, nina chale mwili mzima umeenea kwa ajili ya kutokuzaa.
Miaka mingi. Wataalamu sasa wanasemaje huko wanapoenda kukuchanja, wanasemaje?
Wanasema kwamba hivi nimeonelewa, kizazi changu kimechukuliwa kikaenda kufichwa kwenye kibuyu. Wengine ukienda wanakuambia kwamba hivi kizazi chako umechukuliwa nguo ya ndani wakaenda kuificha.
Na sasa wanapokuchanja wanasema wanarudisha.
Ndio.
Wakarudisha sasa.
Wengine wanakutoa usiku wanakupeleka sehemu ambayo haijaota manyasi, wanakuogesha midawa, lakini hakuna kitu.
Ndio.
Sikufanikiwa, lakini Bwana Yesu kanitendea mambo makubwa. Na sasa siku ya kwanza ya mkutano nilipokuwa hapa, tumbo nikasikia limefanya
Ulipokuwa hapa sasa, wakati tunaomba, ndio likama likakata,
pamoja na kiuno.
ndio.
Nikamwambia mwenzangu, sielewi, Mungu kanifanyia maajabu.
Oh.
Nifanyia maajabu Mungu, mpaka sasa ni mzima.
Unasikia uzima.
Yes.
Mungu wangu.
Na mayai yanacheza, nina miaka 12 mayai yangu hayachezi.
Oh.
Shukuru Mungu sana maajabu aliyonitendea mpaka sasa.
Sasa unataka mtoto gani?
Mayai nataka mtoto wa kiume tena ikizidi hata mapacha.
Unasikia? Nitazame. Mungu ananiambia wa kwanza atakuja anaitwa Ezekiel, wa pili ataitwa Dora.
Amina. Amina. Amina.
Ataitwa Dora.
Amina.
Lakini wa kwanza atakuja nani? Ezekiel.
Ezekiel.
Hatakupa mapacha ila atakupa Ezekiel kwanza, alafu atakuja Dora.
Amina.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amina.
Hello?
Amina.
Jesus. Jesus. Mama Ezekieli, Mungu akubariki sana. Kamsalimia Baba Ezekiel.
Amen.
Asante sana. Shida haina adabu. Jana nikakwambia si kila mtu alienda kwa waganga wa kienyeji alipenda. Watu wanaenda kwa sababu shida imekuwa too much. Hana namna. Unapata rafiki yako anambia bwana wewe twende ukajaribu. Kumbe huko naye unaenda kufungwa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Tena nampenda sana.
Amina. Jina lako na ulikotoka kwanza.
Mimi jina langu naitwa Vumilia Saidi, natoka Kongo.
Ndio. Karibu.
Baba, ninakufuatilia siku nyingi sana.
Ndio.
Na miezi kama 4 hivi nilikupata kwenye mtandao wa simu.
Sawa.
Yaani wakati nilipofika tu kwenye ile kusoma hivi, nikaona kama kitu kimenishika.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 6 ya mwezi wa 5 imepita.
Sawa. Aha.
Nilikufuatilia, nilikuwa Kigoma.
Ndio.
Nikasikia usiku kama nikapata ugonjwa kama wa diabetes, yani ambao sijauonaga. Nikakojoa sana usiku, kwenye usiku.
Ndio.
Nilikojoa karibia safari sijui 30.
Oh.
Nikasema Mungu, ni nini imenitokea? Wakanipeleka hospitali sijiwezi.
Ndio.
Maana nilikojoa sana, nikasikia miote nimekauka. Nikasema Mungu, mimi nimepata ugonjwa wa diabetes. Nikatafuta namba. Nikapigia mtu, kukawa mtu akanipokea, nikamwambia tatizo, akasema tuna ibada ya siku 3. Ufuatilie hiyo ibada utapona. Alafu nikafuatilia kweli. Nilipokucha asubuhi ile ugonjwa yote ikatoka.
Ile ya kukojoa ikatoka yote.
Ikaisha baba. Kupimwa akasema hauna ugonjwa wowote.
Oh.
Nikasema Mungu upewe sifa.
Ndio.
Niko na kufuatilia usiku, nalala na simu yangu, niko na kesha na sikia mahubiri yako.
Ndio.
Nikasikia kwamba usiku naota nimefunguliwa funguliwa kamba kwenye miguu, nimefunguliwa funguliwa kamba nilikuwa nimefungwa.
Oh.
Na hivyo mwili wote ulikuwa maungo yote yananiumauma, yanauma, yanauma sana. Yaani nikilala jioni mpaka mtoto anipake, anikande na maji ya moto na chumvi ndo nipate usingizi.
Oh.
Lakini nilipofika hapa jana, huduma wa jana, nikasikia mwili wote umejaa joto, nikasikia nimewashwa kwenye uso, nikaona pale pale na ile hewa ya mwili kuumauma maungo yote, nikasikia kwamba mimi nimekuwa mwepesi.
Umerudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mwepesi sana baba.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Sasa niko mwepesi, nakaa na niko vizuri, nasikia niko vizuri sana, wala sisikie matatizo yoyote.
Mpaka sasa uko mwepesi. Nani kakuponya mami?
Nasikia Yesu ameniponya.
Yesu Kristo amekuponya.
Nilisema nitakuja mpaka nije kuonana na mzee Sumbe nipokee uponyaji kutoka kwa Mungu.
Ndio huo umeupokea.
Nimeupokea baba.
Oh, tumshangilie Yesu kwa makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Sala Isaya kutoka mkoa wa Simiyu.
Amina.
Kaona mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu matendo makuu ambayo ameyatenda katika maisha yangu. Nilianza kumfuatilia Baba Askofu mwaka jana, jinsi kazi ya Mungu ambayo alikuwa anaifanya na mpaka leo anaendelea kufanya. Nilikuwa nimefungwa na nguvu za giza. Sura yangu iliibiwa, nilikuwa sijielewi. Ilifikia hatua nikawa siendi hata kanisani kwa sababu sura yangu ilibadilishwa kabisa, nikawa kama sio mimi. Lakini Mungu alivyo wa maajabu na jinsi nilivyoweza kuendelea kumsikiliza Baba Askofu, jinsi Mungu alivyokuwa anazungumza, aliweza kuniambia siku moja kwamba kaa mbele zangu ili uweze kufunguliwa, kupitia mtumishi wangu ambaye nimempaka mafuta kwa ajili ya kulea roho za watu. Alikuwa akihubiri kwamba ukifungwa hauwezi kujifungua mwenyewe mpaka ukutane na mtumishi ambaye amepakwa mafuta na kibali kutoka kwa Mungu, ndipo utaweza kufunguka. Kwa kweli namshukuru Mungu. Siku moja Mungu akasema na roho yangu kupitia mtumishi wa Mungu wakati analinena neno la Mungu. Akaniambia kwamba unamwona mtumishi wangu Bishop Elibariki Sumbe anaifanya kazi kwa uaminifu sana. Kwa hiyo hata wewe haya matatizo ulionayo ukiendelea kufuatilia vipindi vyake utafunguliwa. Na tena utafunguliwa, utashangaa tatizo limeondoka hata bila kujua. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilishangaa siku moja hilo tatizo halipo. Nilifunguliwa. Jambo la pili, nilikuwa nasumbuliwa sana na nyonga ya upande wa mkono wa kulia.
Ndio.
Ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa siwezi kuinama hata dakika 5 kufanya kazi. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, niliendelea kufuatilia vipindi vya Baba Askofu. Kwa kweli nilifikia hatua nikasema hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Alinifungua, hata hilo tatizo liliondoka, hata mimi sijui liliondokaje.
Ukawa mzima mpaka sasa.
Nikawa mzima mpaka sasa, namtukuza Mungu.
Oh.
Kwa hiyo Mungu namshukuru sana. Pia nilikuwa na tatizo la macho. Macho yangu
Yalikuwa yanalialia machozi, yaani yamenisumbua sana, yaani nilikuwa nateseka na macho kuona vizuri hamna. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza hapa baba naomba kwa ajili ya watu wanaoteseka na macho, niliona mwanga mkali sana ulipita kwenye uso wangu, baadaye nikawa mzima. Hata sasa ninavyozungumza hapa mimi ni mzima. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu. Baada ya maandalizi ya kuja huku, mwanangu aliugua mguu sana, akawa anachechemea analia huku, na mimi nina maandalizi ya kuja huku. Lakini mchana Roho wa Mungu alisema nami akaniambia kwamba kaa mbele zangu kwa ajili ya kuniomba mimi, maana wanajua ukifika kule mambo yote yataisha kabisa. Kwa hiyo wanatafuta pingamizi ili usiweze kwenda. Nikasema Baba, asante kwa kunijulisha hilo. Kwa kweli nilikaa mbele za Mungu nikaomba, na Mungu kweli akafanya njia, ndiyo maana niko hapa. Baada ya maombi yale ya juzi, baba alikuwa anaomba mahali hapa. Kesho yake tukaongea na mume wangu, mtoto wangu ni mzima, amepona kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana.
Kwa jina naitwa Raheli Marco, nimetoka Dodoma.
Karibu.
Mimi namshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nimesumbuliwa na ugonjwa wa moyo zaidi ya miaka 50.
Ugonjwa wa moyo zaidi ya miaka 50.
Ndiyo, nimefanyiwa operation 2 za moyo, na operation ya pili waliniambia valvu zimeharibika sana, kwa hiyo ikabidi nibadilishwe valvu. Valvu hizi za upande wa kulia, mitral valve.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawekewa za bandia. Sasa tangu nimekuja hapa kwenye mkutano nilikuwa najisikia kama kuna maumivu huko kwa mgongoni nayasikia kwenye moyo. Lakini ulivyoomba jana hapa nikasikia kama ile maumivu yameondoka, nimepata kama ubaridi. Mpaka nimetembea nimerudi kukaa kwenye kiti, nikawa najishangaa kwamba sasa nikafanya fanya hivi. Sema ile maumivu yameenda wapi?
Maana yalikuweko.
Yalikuwepo, nilikuwa nayasikia tangu nimekaa, nimekuja kwenye mkutano siku ya kwanza.
Kwa oh.
Siku ya pili nilikuwa nayasikia kabisa. Usiku nimefika saa 9 usiku nikaota nafanyiwa operation.
Oh.
Moyo wangu ameutoa, ni mimi nafanyiwa operation lakini na mimi naangalia.
Na wewe unaangalia hapo.
Ya, naangalia.
Haya.
Umetolewa ukakatwa kama robo hivi ukafunuliwa. Huyu anayenifanyia operation akanionyesha hizi hapa ndo valve.
Oh.
Nikaona vitu vinafanya ta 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 ta.
Oh.
Sasa kumbe hizo ndo valve. Sasa roho nikawa nawaza sasa hizo nilizobadilishiwa mbona sizioni? Hapa naona ni hizi za kawaida tu zinadunda. Basi akarudishia kifuniko, akarudisha ndani ya kule alikoutoa akaurudisha.
Kwenye moyo huko.
Ya. Basi nimestuka usingizini naamka hapo. Nashangaa na moyo wa shukrani.
Umejaa shukurani, moyo umekaa vizuri.
Shukrani. Yaani ile shukrani, zile shukrani za machozi.
Oh.
Yaani nimeshukuru na sipewi kuomba neno lingine, ni kushukuru.
Ni kumshukuru Mungu.
Ni kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa ufupi, Mungu amekuponya ugonjwa wa moyo.
Ameniponya, ameniponya yale maumivu siyasikii tena.
Hebu mpe Yesu makofi. Sasa mami, ugonjwa wa moyo ulipata muda gani?
Nimepata tangu nikiwa binti mdogo.
Wewe
Nimefanyia operation ya kwanza nikiwa na miaka 11.
ulifanyiwa operation?
Ya operation walinichana hapa kuzunguka hivi mpaka uti wa mgongo, wakafunua wakafanya operation. Nimekaa nimeishi, wakaniambia nitaishi miaka 15. Lakini Mungu amenipa uhai nikaendelea kuishi.
Oh.
Nilivyofikisha miaka 35 hivi, moyo ile valve ikachoka kule walikokuwa wamerekebisha.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo akaniambia itabidi zitolewe niwekewe valve zingine.
Oh.
Kwa hiyo nikapelekwa India nikafanywa operation ya nikatolewa hizo valve zilizoharibika wakaniwekea hizo za bandia.
Ukapelekwa India kufanyiwa operation. Oh.
Sasa hizo za bandia ndio Mungu jana amenionyesha kwamba anazo spare nyingi.
Yeye ana spare.
Amenipa moyo, amenipa.
My God. Hebu mpe Yesu makofi nye wana wa Adamu. Na hali hiyo isirudi tena mami. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo, na mengine yote ambayo ya familia yako Mungu akajitukuze. Amina.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.